بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1441, mwaka 1441, katika darsa kitabu Aqidatu Tawhid للشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita albab al-awwal, na leo biidhnillah ta'ala tutaingia albabu athani fi bayani maana at-tauhid wa anwa'ihi. Na hapa katika mlango huu موضوع alitaja Sheikh hafidhahullah kubainisha maana ya tauhid mwanzo, kisha vigawanyo vya tauhid au aina za tauhid. Qala at-tauhid huwa al-i'tiqad au huwa i'tiqad tafarrud Allah bil khalqi wat-tadbir. Tauhid ni kuitakidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake katika kuumba na kupanga mambo katika huu ulimwengu wa juu na wa chini. Wa ikhlasu al-ibadati lahu wa tarku ibadati ma siwa, kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ithbatu ma lahu min al-asma'i al-husna was-sifati al-ulya, na kuthibitisha yaliyo yake katika majina mazuri na sifa tukufu. Wa tanzihuhu 'anil naqsi wal 'aibi, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza kutokamana na upungufu au aibu ya aina yote. فهو بهذا التعريف يشمل أنواع التوحيد الثلاثة. وتعريفه imekusanya aina tatu za tauhid, na kwa kifupi huwa ifradullahi bima yakhtassu bihi, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho chahusiana na yeye katika rububia, katika al-ibada na katika al-asma was-sifat. Wa bayanuha katali, na hapa Sheikh hafidhahullah atabainisha kwa kirefu aina moja moja katika aina za tauhid biidhnillah ta'ala. Lakini kabla ya kuingia hapa, wako katika ahlul bid'ah ambao huonyeshea vidole ahlus sunna na kusema kuwa hawa waamini Mungu watatu, kwa sababu wasema tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, kwa hivyo waamini Mungu watatu si mmoja. Mwanzo kabla ya kuanza kuwazungumza ahlul bid'ah, mara nyingi salafiyun wanapoanza kuwazungumza watu wa bid'ah Wako katika watu ambao hunyosha vidole na kusema kuwa badala ya watu kuungana wamekuwa leo wasemana kila kitu, nyinyi rududi tu, nyinyi hamna kazi ya kufanya, na wengine wakasingizia kila aina ya tuhma. Lakini mimi naomba kwa wale ambao wanaojinasibisha kuwa wao ni katika watu wa sunna na waona kuwa wao wadhulumiwa, kuambiwa kuwa nyinyi si watu wa sunna kwa sababu kuna misingi mingi ya sunna mnaoikhalifu. Wengi hawa wana katika manhaji yao ni sururia. Ukitazama utakuta ni manhaji ya Muhammad Surur Zainul Abidin, ndiyo manhaji yao. Wengi katika hao wanaojinasibisha na sunna wala si katika watu wa sunna. Hebu wawaeleze wafuasi wao maneno haya tutakayoyasoma. Sidhani kama wao wamkana na kumkataa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama ilivyo katika al-Fatawa mujallad wa 35 kurasa ya 414 nasema: والداعي إلى البدعة مستحق للعقوبة باتفاق المسلمين. Mlinganizi anayelingania katika bid'a astahiqi uquba, kuadabishwa, biittifaqi almuslimin, kwa ittifaq ya waislamu wote. Sasa kama nyinyi mjitoa shauri zenu, Sheikh al-Islam asema biittifaqi almuslimin, hakuna ikhtilaf baina waislamu katika hili. Wa uqubatuhu takunu taratan bilqatl wa taratan bima dunahu, na adhabu wanaopewa walinganizi katika bid'a mara nyingine huwa kwa kuuawa na kiongozi wa Kiislamu, na wakati mwingine huadabishwa kwa kilicho chini ya hivyo. Kama qatala as-salafu Jahm ibn Safwan والجعد بن درهم وغيلان القدري وغيرهم، كما walivyowaua salaf. Jahm bin Safwan aliuawa na kiongozi wa Kiislamu, alichinjwa katika siku ya Eid al-Adha. Le amir alisema leo udhiya mimi nitatoa ni Jahm bin Safwan, na mchinja, kamkata kichwa kwa bid'a mbovu alizozizua ambao athari yake iko mpaka leo. Kadhalika al-Ja'd ibn Dirham, Ghailan al-Qadari na wengineo, viongozi wa Kiislamu wakati wao waliwaua. Walau qudira annahu la yastahiqu al-uquba au la yumkinu uqubatuhu fala budda min bayani bid'atihi wa tahdhiri minha. Na tuseme tukadirie kuwa hastahiki kuadabishwa kwa mfano, au haiwezekani kumwadabisha kama ilivyo leo, basi hakuna budi, lazima, fala budda min bayani bid'atihi watahdhiri minha, ni wajib, ni lazima kubainisha bid'a yake mtu kama huyu na kutahadharisha watu nayo. Wafanye hivi, kiona wafanye hivi wanaojinasibisha kuwaoni katika ahlus sunna, ili jambo walifanya, na wakilifanya watalifanya kwa kuogopa ogopa kwa mbali. Fa inna hadha min jumlati al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar alladhi amara Allah bihi wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kwani katika kubainisha bid'a na kutahadharisha watu kutokamana na bid'a yaingia katika jumla ya jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu.
ambalo Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameliamrisha. Kwa hiyo huu ni msingi adhimu katika misingi ya ahli sunna. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid, akieleza kuhusu hii manhaj ya kuwarudi watu wa bid'a, asema: ورغم وضوح هذا المنهج وظهوره وكثرة عوائده وفوائده, pamoja na kuwa hii manhaj iko wazi sana, iko wazi sana katika Qur'an na Sunna na maneno ya salaf na faida zake kubwa na nyingi zinazopatikana ndani yake, illa annahu qad dhaharat fi zamanina hadha min ba'd al-afrad wal jama'at mawaqif makhdhula, isipokuwa kumedhihiri leo katika zama zetu kutoka kwa baadhi ya watu, baadhi ya makundi, mawaqif ya kuvunja nguvu watu wa haki, wa ara mardhula, na rai mbovu kabisa, rai duni, tad'u bila haya'in ila as-sukuti an ahli al-bid'i wal ahwa wa 'adam at-tahdhir minhum. Rai hiyo ni ipi? Ya kulingania bila ya haya, kulingania katika kuwanyamazia watu wa bid'a na kutowatahadharisha hawa watu, yani kutotahadharisha Waislamu kutokamana nao. Wazaamu anna hadha huwa almanhaj alaqwam والطريق alahkam, wakadai kuwa hii njia ya kutotahadharisha watu na ahlul bid'a ndiyo njia bora zaidi, nzuri zaidi. وقالوا في هذا رأب للصدع ولم للشمل وتوحيد للصف وجمع للكلمة. Watu wa kitu kimoja bwana, hii ndio kusanya safu ya Uislamu kwa kitu kimoja. Achaneni na mambo ya rudud rudud, na mambo achaneni nayo, yashapitwa na wakati haya. Si haya ndio maneno yanayozungumzwa na baadhi ya ahlul bid'ah. Kisha yasikitisha, wanaozungumza maneno haya ni watu wanaojinasibisha na sunna, ukaona wazungumza maneno kama hayo. Wama min raibin anna hadha manhajun batilun, hakuna shaka Sheikh Abdul Razzaq asema kuwa hii ni manhaj ya batil. Adraruhu kathiratun wa akhtaruhu jasimatun ala alislam was-sunna, madhara yake ni makubwa mno na hatari yake ni kubwa mno kwa Uislamu na Sunna. وفيه أعظم تمكين لأهل البدع والأهواء في نشر ضلالهم وباطلهم. Na hapa kuna kuwamakinisha sana watu wa bid'a, ahlul ahwa, kueneza upotofu wao na batil waliokuwa nayo. Na haya maneno wakiambiwa watu, kama wewe mutashaddid, keti na utashaddud wako huko kwenu, sisi bana dini sahali. Aliyesema inna dina yusr, aliyesema kuwa dini ni nyepesi ni yule yule ambaye alisema akiwapata khawarij la aqtulannahum qatla adin wa iram. Huyo huyo alisema maneno. Kwa uwepesi wa dini haueleweki kwa vichwa vibovu, vichwa mchunga kama hawa mafeli ya standard 8. Mtu kifeli standard 8 anaenda kusoma madrasa hivi, wabangaiza bangaiza pale, pia hata kumaliza usimalize, kisha watoka tu mkuu shekhe. Mtu anasema mbona waingilia watu namna ndio wastahiki hivi hawa watu wa bid'a, wastahiki hivi. Sababu wengi katika wao ni wale mafelia felia, jamaa amepiga mpaka class 8 hivi akakosa shule ya kwenda sekondari, akaona hapa sasa fanya nini hapa, achani ustadhi. Si hii ndio majala ambao kila mjinga iweza kuwa tu vovote anavyotaka. Mpaka ukae chini usome, na ukae chini usome vizuri kweli. Sasa kuna watu wanaojinasibisha na sunna wa aina hii, hajaisoma hiyo sunna wala haijui sunna, kisha yeye ajinasibisha na sunna, kisha atia fikra kama hizi.
Sisi tuwazungumzia hao, hao ndio wanazungumziwa hapa. Manhaji hii yao ni ya batil, madhara yake ni makubwa, na ni kuwamakinisha ahlul bid'ah wal ahwa, ule upotofu wao ueneze na batili yao. Wa huwa manhajun munharifun anil kitabi was sunna, na ni mfumo ambao umekwenda kombo na kukhalifu Qur'ani na Sunna. Kwa hii manhaj sisi hatuitaki, sababu ya khalifu Qur'an na Sunna. Sasa tuje kuwazungumzia hawa ahlul bid'ah, na hapa tukusudia zaidi makhurafi, sufia hao na wengine, maanake wao ndio wamepiga hili debe sana. Hivi je, kugawanya kuizungumza tauhid vigawanyo vitatu ni kusema kuwa kuna Mungu watatu? Na yasikitisha hili jambo, kuna baadhi ya awamu wamelishwa mpaka wakaamini. Na awamu ni hatari, si kama watu kidogo wajielewa. Nani Wahabi kafiri, asema Mungu wako watatu, atuonyeshe Lata na Uzza na Manata wako wapi? Uongo mtupu. Alafu wajaribu kufunika funika mambo hawa ahlul bid'ah, wafunika funika mambo hivi, hawaweki wazi. Wasema wagawanya tauhid mara tatu, wasema kuna Mungu watatu. Lini wansema? Wapi? Wajua usiwe dhalim bwana katika raddi, usiwe dhalim. Bainisha ni wapi wamesema kuwa miungu wako watatu. Inna at-tathritha aqidatun nasraniyatun khabitha. Sheikh Abdul Razzaq katika kitabu chake Al-Qawl as-Sadid, akiwa amrudi yule khurafi aitwaye Sagaf wa kule Ordon, alipoandika kile kitabu na kutaja kuwa hivi vigawanyo vitatu vya tauhid ni at-tathlith, ni utatu. Huo utatu ni itikadi ya kinasara mbovu chafu, taqumu ala asasi ja'li al-aliha thalatha. Itikadi yao hiyo waijengea katika kuweka miungu iko mingapi? Mitatu. Wa humul ab wal ibn wa ruhul qudus. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hii ni itikadi ya kinasara. وقد كفرهم الله بها في محكم تنزيله حيث قال سبحانه وتعالى لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. الله amewakufurisha wale walioitakidi itikadi ya utatu. Wama min ilahin illa ilahun wahid وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. أما تقسيم التوحيد إلى ثلاثة أقسام، أما كجوانية توحيد vigawanyo vitatu، توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات، hivi vigawanyo vitatu hivi. فهذه عقيدة المسلمين قاطبة. Hii ni itikadi ya Waislamu wote. Hivi ndio wanavyoitakidi Waislamu. Almu'minina bikitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, siwa almubtadi'a ad-dhullal, isipokuwa wazushi. Mubtadi'a hawa hawahesabiki kauli yao, kauli yao haihesabiki ya mubtadi'a. Sasa twakusudia nini tukisema tauhidur rububiyya? Je, twamaanisha hapa kuna Mungu mwingine aitwa tauhidur rububiyya na kuna Mungu mwingine aitwa tauhidul ibada ama tauhid al-uluhiyya na kuna Mungu mwingine aitwa tauhidul asma wa sifat? Je, hiyo ndiyo maana yake? Naomba ewe mwenye insaf sikiliza vizuri. Haya ndiyo maneno yanaonasibishwa na hao mnaowaita mawahabi. Kisha baada ya haya maneno sasa hukumu wewe, useme kweli huu ni utatu. Almuradu bi tawhid ar-rububiyya, makusudio ya tawhid ar-rububiyya kitajwa nini? Al-i'tiqadu al-jazim بأن الله وحده الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لشؤون خلقه كلها لا شريك له في ذلك. Hiyo ndio tauhid ar-rububiyya, ni kuitakidi kwa kukata bila ya kuwa na shaka kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, Anayetoa riziki, anayehuisha na kufisha, anayepanga mambo ya waja wake yote, hana mshirika na yeye katika hilo. Taibu, huyu nani anayekusudiwa hapa? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna Mungu mwingine hapa? والمراد بتوحيد الألوهية، توحيد الألوهية nini? إفراد الله وحده بالخضوع والذل والمحبة والخشوع وسائر أنواع العبادة لا شريك له. Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunyenyekea kwake na kwa kujidhalilisha kwake, kumpenda, kuwa na khushu' na nyinginezo katika aina za ibada, hana mshirika na yeye katika hilo. Kwa hivyo ibada zote apelekewa yeye Allah peke yake. Taibuni Mungu mwingine? Sani Allah yule yule subhanahu wa ta'ala. والمراد بتوحيد الأسماء والصفات، na tukisema tauhid al-asma was-sifat tukusudia nini? Al-iman al-jazim bi asma'i llahi wa sifatihi al-warida fi al-kitabi was-sunnah, ni kuamini kwa kukata bila kuwa na shaka majina ya Allah na sifa zake zilizokuja katika Qur'ani na Sunna. Wa ithbatuha duna tahrifin wala au ta'til au takyifin au tamthil, na kuzithibitisha sifa hizo bila ya kuzipinda maana yake. Hii maana yake ni hii, si hivi. Hii maana yake ni hii, kwa kutoa kwenye dhahiri yake. Ahlus sunna wafanye hivyo, waitakidi kama zilivyokuja. Au ta'tilin, bila pia kufanya nini, ya kuzikanusha na kuzikataa, au takyifin, au kuzipa namna, au tamthilin, au kuzifananisha. Haya yote hamna. Na haya yote yanayotajwa hapa pia ahlul bid'ah wawasingizia ahlus sunna, pamoja na kuwazungumza wazi kuwa yakanusha haya. Kwa kiufupi, hizo ndio tauhidi tatu zinazungumziwa. Azungumziwa nani hapa? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine anayezungumziwa hapa. Kwa ewe uliyefanywa mjinga na hao wanaovaa vilemba vizito, kilemba kilo 10 kichwani, akudanganya wewe. Hii ndiyo tauhidi ya vigawanyo vitatu inazungumziwa, wala si Mungu wa tatu. Alafu nitamalizia mimi hapa na swali ambalo liliulizwa kitambo kwa mmoja katika mashekhe wa bid'a, akashindwa kujibu, na hili swali halina jawabu. Na wallahi mimi natoa challenge, mzushi yoyote anayesema kuwa hakuna vigawanyo vya tauhidi vitatu ajibu hili swali. Akishindwa kulijibu, hii ni challenge. Akishindwa kulijibu hili swali, basi hana budi isipokuwa kukubali hii ndio itikadi ya Uislamu. Tunkubaliana hapo? Aya, akiweza kujibu hili swali, basi huyu atakuwa ashatunyamazisha wale wanaotuita mawahabi kuwa hawana hoja. Swali ni hivi, kwa mfano kukatokea mtu akakiri na kusema kuwa mimi nakubali kuwa Allah ndiye aliyeniumba na yeye peke yake ndiye anayenipa riziki na yeye ndiye aliyenipa uhai na atanifisha, hakuna yote mwingine isipokuwa yeye peke yake. Kisha akasema na naamini kuwa Allah ana majina na ana sifa nzuri sana, amezitaja katika kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi naabudu sanamu. Ibada moja tu, swala tu, nataka kumswalia yule sanamu. Je, atakuwa Muislamu huyu? Huyu mtu alisema hivi atakuwa Muislamu? Sasa ngoja nikusaidie jawabu, sababu jawabu ni moja katika mawili: ima asiwe Muislamu, ima awe ni Muislamu, sio? Sasa nakusaidia ukijibu. Ukisema ni Muislamu, sisi tutakuuliza na Muislamu gani aabudu sanamu? Kuna Muislamu aabudu sanamu? Hakuna. Kwa hiyo utakuwa umenoa. Na ukisubutu ukasema si Muislamu huyu, utatuambia ni tauhidi gani ile aliposema kuwa Allah peke yake ndiye aliyemuumba, Allah ndiye anayempa riziki, Allah peke yake ndiye anayempa uhai, ndiye atakayemfisha, na ana majina mazuri na sifa nzuri. Utatueleza pale alimaanisha nini ikiwa huyu bado hajakuwa Muislamu? Mwelewa sijui? Haya, hii challenge mmeitoa kwa makhurafi wajibu.
Hajibu mtu hata akiwa na kilemba kama tairi juu ya kichwa, wallahi hawezi kujibu. Ahlif lakum wallahi wa billahi wa tallah, hawezi kujibu. Na ndiyo maana yule gwiji wao alipoulizwa, na walikuwa katika mjadala wa tauhidi vigawanyo vitatu, akafanya swali nje ya mada. Swali sasa tumelileta tena ndani ya mada, msikimbie hapa na muambie awamu ili jawabu lake ni nini. Mkisema huyu si Muislamu, mshagawanya tauhid vigawanyo vitatu, sababu huyu anao tauhid katika kusema kuwa Allah ndiye aliyemuumba peke yake, anamshirika na yeye, na hapa asema na majina mazuri na sifa nzuri, lakini aabudu sanamu. Mkisema si Muislamu, mshagawanya tauhid. Mkisema ni Muislamu, tutawauliza Muislamu huyu anayeabudu sanamu alitoka wapi? Yani hivi nyinyi hamsomi katika Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kuwa Makuraish walikuwa wajua kuwa aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo tauhid ar-rububiyya, walikuwa wakiitakidi mpaka leo kufaru waitakidi, lakini wakafeli katika tauhidul ibada, wakawa wapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wao ndio waitakidi kuwa Allah ndio aliyewaumba na ndiye anawapa riziki na ndiye anafanya vitendo vyote wanavyovitakidi, lakini huku wakamshirikisha katika nini? Katika ibada, wakawa washirikina. Kwa hiyo hili swali naomba jawabu. Ikipatikana jawabu hapa ahadi walan taf'alu, jawabu lake lipatikani hatta yashiba alghurabu, mpaka siku utakapomwona kunguru na mvi ndio utapata jawabu, na ile haliwezekani. Tafuta katika vitabu mpaka uwe kipofu, huwezi kupata jawabu lake ili swali, isipokuwa ukijibu tu utaingia katika ule mtego wa kuwa lazima ukubali kuwa ulikuwa wahadaa watu kuambia kuwa hao waitakidi miungu watatu. Si kweli. Tumeelewana? Leo nilikuwa nataka kujibu shubha hiyo peke yake, kisha insha Allah taala tutaingia katika sasa kuzishambua hizi tauhidi tatu biidhnillah taala kama alivyoeleza al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah taala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.